Mkurugenzi wa TWAWEZA Bwana Aidan Eyakuze akitoa taarifa ya utafiti huo kwa wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa jijini Dar es Salaam, amesema waliofanya mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo amesema kuhusu maandamano asilimia 49 wanasema mikutano baada ya kipindi cha kampeni inakwamisha maendeleo na asilimia 47 wanasema vyama vya siasa viruhusiwe kufanya mikutano yao.
Hawajui UKUTA maana yake ni nini. Na tulipowauliza, je, mko tayari kushiriki katika maandamano kwa ujumla, sio maandamano ya UKUTA, maandamano kwa ujumla tu, na tulikuta kwamba Watanzania walio wengi wako tayari kushiriki katika maandamano ya kuikosoa serikali. Kama ni kuikosoa serikali, tuseme nusu, asilimia ya 50 ya Watanzania wako tayari kushiriki katika maandamano kwa ujumla. Lakini tulipowauliza, je, mko tayari kushiriki katika maandamano ya UKUTA tarehe mosi Septemba, ni asilimia 9 ya Watanzania wote ambao walikuwa tayari kushiriki katika hayo maandamano. Sasa asilimia 9 inaweza ikaonekana kwamba ni idadi ndogo ya watu, lakini ukizingatia utafiti wetu una uwakilishi wa kitaifa, asilimia 9 ni watu wengi sana.
Mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kikao hicho cha kupokea taarifa ya utafiti huo Bwana Christopher Ole Sendeka, mbali na kupongeza, amekiri kuwa zuio la mikutano ya vyama vya siasa nao limewaathiri, huku akifafanua baadhi ya maoni ikiwemo yalionyesha kuwa asilimia 3 ya wanachama wa CCM walitaka maandamano.
Na watu hawawezi kuwa na mtizamo na fikra ya aina moja, na hasa katika kipindi hiki ambapo tumekuwa na rais ambaye ameweka mbele maslahi ya wananchi na kufunga na kubana mianya ya rushwa na ufisadi katika nchi hii. Ni dhahiri kwamba hata humo ndani ya CCM wako watu ambao wana maslahi katika hujumu wa uchumi uliokuwa ukiendelea. Kwa hiyo na hao pia hawawezi kufurahia utawala huo. Kwa hiyo haishangazi kuona baadhi ya wana CCM wengine wakiwa japo kwa asilimia hiyo ndogo, wakiwa hawamuungi mkono rais au wakionyesha kwamba pengine wangetaka mtizamo tofauti na huo unaoendelea.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbali na kupongeza serikali ya awamu ya 5 katika baadhi ya mambo ambayo amesema yameonyesha njia ya kuleta maendeleo katika taifa, amesema kwa kiasi utafiti huu umeibua mawazo ya wananchi na kujua mitizamo yao.
Procurement process haikufuatwa. Nakumbuka Richmond, mjadala mkubwa ulikuwa procurement process haikufuatwa, lakini leo hamna mtu ambaye anazungumzia swala la procurement process. Kwa hiyo tunapongeza juhudi ambazo zinafanywa kwa sababu ni hatua za kimaendeleo, lakini zinafanywa bila kufuata utaratibu. Leo zinaweza zikawa zinafanywa na rais ambaye tunamuona ni mzuri, kesho anza kuingia mtu mwenye nia ovu kabisa akafanya vile vile kwa faida yake yeye na kundi lake ambalo ameingia nalo madarakani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.